J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Sasa tuzungumzie mchezo unaofuata. Young Africans anakwenda kuweza kuvaana na Singida Black Stars, ambao kwenye mchezo wa raundi ya kwanza Young Africans alipata ushindi wa bao 1-0, lakini kwa mbinde kweli kweli, na ni mechi ambayo ilikuwa na tension kubwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Hivi sasa tumeona kwa upande wa Young Africans walimchukua aliyekuwa kocha wa Singida Black Stars, ndo wako nao. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu bado, though kama watu wanaidogesha kwamba ni mechi ambayo itakuwa rahisi, lakini mimi naamini bado mechi zote katika ligi huwa ni ngumu. Lakini unaweza kusema urahisi wake unakuja kwenye upande wa kufahamiana. Ndio urahisi ambao unakuja pale. Kwa hiyo inawezekana timu moja ikafungwa kwa kufahamiana zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umetaja hapa kwamba kocha Hamdi Miloud ametokea Singida Black Stars na anakutana na waajiri wake ambao wa zamani. Kwa hiyo anaweza kuwa na faida ya kuwajua vizuri Singida Black Stars, ubora wake, udhaifu wao kwa wapi. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa faida kwa upande wa Yanga kwamba kocha ule wa Singida ambaye kajiunga Yanga anaijua Singida vizuri kabisa. Maana yake amekaa na timu pale kambini na vitu vinginevyo, kwa anajua sehemu gani bora, sehemu gani pana udhaifu. Maana yake alikuwa anawafundisha wakati yuko kule Singida. Maana yake alijiunga though hajakaa kwenye benchi, lakini alipata muda mwingi kufanya session ya mazoezi na timu ya Singida, kwa anaweza kana anajua madhaifu yao yapo sehemu gani. Kwa hiyo urahisi wake ndio upo katika eneo hilo la kwamba kocha anaijua vizuri Singida Black Stars, na hata ule msaidizi wake aliyemwacha kule ambaye ni David Ouma, atakuwa anamjua vizuri ile Ouma. Kwa hiyo nafikiri urahisi unaweza ukawa katika maeneo yale pale. Upande wa Singida Ouma anaweza kanufaika na kwamba yule Hamdi Miloud alikuwa naye, anaweza kana anajua mipango yake ni ipi na ipi na ipi na ipi. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa rahisi pale, lakini bado itabaki kuwa mechi ngumu kutokana na nafasi ambayo Singida Black Stars wapo mpaka sasa. Wanapambana kutoka kule ambapo wapo ili waitafute nafasi ile ya nne ama ya tatu. Ukiangalia Tabora wanavyoshinda hivi wanaipa pressure sana Singida Black Stars. Tabora mechi ya mwisho ilitoka sare ya 1-1 na Kengoli. Na endapo Singida atafungwa na Yanga na Tabora mechi yake ijayo akapata ushindi, si umeelewa, itakuwa gap tofauti ya pointi 3 tu. Yaani endapo Singida atafungwa na Yanga na Tabora mechi yake ijayo atashinda, ataachwa alama 3 Tabora na Singida Black Stars. Maana yake atakuwa anatishia nafasi ya Singida katika nafasi ile ya 4, ambapo tunajua nafasi ya 4 una uwezekano wa kupata nafasi ya wawakilishi katika michuano ya CAF. Na Singida atakuwa bado na mechi na Yanga, amini na mechi na Simba, mechi ngumu ngumu zile. Kwa nafikiri hata yeye mwenyewe mechi hiyo ataiona kwa ugumu wake ili aweze kupambana, na ndio ugumu wa mechi unakuja pale, lakini bado ni mechi ambayo ni ngumu mpaka sasa hivi kutokana kwamba nafasi ya Yanga kutaka ubingwa kutetea, nafasi ya Singida kutaka nafasi za nne zile ili wapate wakilishi katika nafasi za namba 4. Tumeona msimu uliopita walipata nafasi hiyo Coastal Union mara baada ya kushika nafasi nne za juu zile. Tuliona msimu wa nyuma yake walipata nafasi hiyo Geita, KMC washa kupata Namungo, Biashara. Kwa hiyo nafikiri hata wao wanajua umuhimu wa kuwa nafasi nne za juu, ndio maana ile pressure ambayo Tabora anaitoa pale ndio inampa chagizo yeye afanye vizuri mechi ya Yanga ya Jumatatu.
Kuna baadhi ya wadau wa soka wanaamini kwamba Young Africans na Singida Black Stars ni kama kuna urafiki. Kwa hiyo watu wengi waga wanaamini kwamba mechi ni ya kawaida mno, lakini tunaona kwenye kiwanja cha kiushindani mechi inakuwa tough kweli kweli na tension kubwa mpaka nje ya uwanja. Je, kuna uhalisia kwenye hilo tukitazama reality ama ni maneno tu ya siasa ambayo kwenye soka letu yapo?
Ni maneno ambayo anasemwa ndio, lakini mwisho wa siku kuna kipindi ukifika ukihitaji matokeo na utoe ule ukaribu wa pembeni. Nakumbuka isha kutokea hivyo misimu ya nyuma, kipindi ambacho walikuwa wanasema, lakini taarifa ambazo si rasmi kwamba Toto African na Yanga wana ukaribu.
Lakini Yanga ndio alichangia kuishusha Toto daraja. Na kipindi ambacho Toto anashuka daraja, Toto alimfunga Simba. Maana Toto alimsaidia majukumu mengi tu Yanga kumpunguza alama Simba. Lakini huyo Toto kaenda Yanga kaenda akashusha. Maana yake alikuwa anahitaji jambo lake la ubingwa pale juu. Akuangalia kwamba ni nani wewe nani. Wala kuangalia na toka alivyoshuka Toto daraja mpaka sasa hivi tuporomoka mpaka chini. Yaani championship hayupo. Yupo daraja la chini kabisa huko chini. Kwa hiyo kuangalia hivyo. Kuna muda wanasema uhusiano wa karibu si wa Coastal na Simba, lakini angalia jinsi mechi zao zilivyokuwa ngumu akikutana. Pindi mtu anapotafuta jambo lake. Tumeona msimu huu Simba ameshindwa kupata alama 3 mbele ya Coastal Union. Kwa hiyo hata kwa upande wa Singida tumeona mechi ya kwanza imekuwa ngumu kwa upande wa Yanga. Ni ubora tu wa ubora tu wa nani wa Pacome Zouzoua akaenda kwa mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri mechi bado itakuwa ngumu. Manake kila timu inahitaji matokeo ili wafike nafasi ambayo wametegemea, nafasi ya 4 za juu kwa upande wa Singida na Yanga kutetea ubingwa.
Sasa tumeona Young Africans walimsajili Jonathan Ikangalombo Kapela. Wanayanga wana matamanio makubwa kuweza kumtazama akiwa kwenye kiwanja cha mashindano, lakini mchezo takribani wa 4 unaelekea wa 5, wanayanga hawajamuona Jonathan akiwa na uzi wa Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Je, hii ni faida kwa timu ama ni hasara kwa timu kuweza kumsajili mchezaji kwenye dirisha dogo la usajili halafu atumiki?
Nafikiri ni hasara tu. Jibu jepesi. Haina haja ya kungatangata maneno. Ni hasara. Siku zote mchezaji ambaye anasajiliwa dirisha dogo huwa anakwenda kutumika moja kwa moja. Maana yake ni dirisha ambalo linakwenda kuboresha. Yaani maana ya dirisha dogo ni dirisha ambalo linakwenda kuboresha maeneo ambayo yamekuwa na uhitaji wa kuboresha. Kwa hiyo kama unasajiliwa dirisha dogo alafu uende kwenda kikosi moja kwa moja kuanza, maana yake hiyo ni hasara vile vile. Angalia usajili ambao ulifanyika katika hili dirisha dogo. Singida Black Stars ameingia pale Jonathan Sowah. Maana yake alikuwa anahitaji mtu katika eneo la juu pale. Sowah mechi 3 goli 2. Ameenda kwenye kosi moja kwa moja. Ken Gold. Wakati wa dirisha dogo linakuja pale walikuwa na alama 6. Sasa hivi na alama 10. Ameingia Steven Dua moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kelvin Yondani moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Obrey Chirwa kikosi na amefunga na goli vile vile. Zawadi Mauya moja kwa moja na sio, umeelewa? Zaidi ya wa sita wanaanza kikosi cha kwanza. Na kweli wamesaidia timu. Wanapata alama, wamesogea alama 10 sasa hivi. Manake ni kitu ambacho ameenda kusaidia dirisha dogo. Njoo Simba pale Elie Mpanzu. Kaingia dirisha moja kwa moja ameenda kuchukua nafasi kikosi cha kwanza. Kwa nini Jonathan Ikangalombo ameshindwa kuchukua? Manake ni hasara. Tulimsikia kocha Ramovic kwa kauli ya afisa habari wa Yanga kwamba ameshindwa kumtumia kipindi kile kocha Ramovic yupo kwa sababu ya fitness level yake iko. Usimuelewa. Okay, basi kaondoka Ramovic, kaja huyu Hamdi Miloud. Naye bado hatumiki. Sasa unasema faida masara hapo shehe. Na unamuona sasa Lombo kaanza mazoezi, kashafanya mazoezi, kashaanza. Wewe unahisi anaenda kumtoa nani pale nafasi yake? Huku Mzize mwenyewe, Mzize ndo kinara sasa hivi top scorer, lakini anakuwa anaingia na kutoka. Kwa nafikiri ni hasara tu ile.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na Garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.